Kuna hali ya sintofahamu kwenye nchi yetu, karibu miezi miwili mitatu hivi. Kumekuwa na habari za kutekana tekana. Watu wengi sana wametekwa na polisi wanasema hawajui nani wamewateka. Polisi wanasema hawahusiki na utekaji. Tumeona juzi mzee wetu Kibao ametekwa hadharani, na mbaya zaidi, kesho yake akapatikana Ununio amefariki. Hii sio kawaida na sio utamaduni wetu kwenye nchi yetu. Kuna taharuki kubwa sana, kila mtu hayuko salama kwa sababu huwezi jua kesho ni nani. Na mbaya zaidi, kila mtu anasema hajui anayefanya hayo matukio ni nani. Nimeona baadhi ya comments nyingi, baadhi ya raia wakiwataki wasanii ambao hawaonyeshi ushirikiano kwenye matukio kama haya, kwenye hali kama hii wanakuwa wapo kimya. Cha kwanza kabisa nadhani hakuna haja ya kujisumbua na story ya wasanii. Tunajua kabisa utaratibu uko wazi kwamba huwezi ukaona msanii ambaye yuko upande wa serikali akapost jambo lolote linaloendelea ambalo limeleta taharuki, hata liende viral kiasi gani, huwezi kuona kama ameposti mpaka asikie kiongozi wa serikali ametamka chochote kuhusu hilo tukio, au kiongozi wa CCM ametamka au kutoa kauli yoyote kuhusu hilo tukio, ndio utaona wasanii wanaposti au wanasema chochote kile. Nadhani huu ni utaratibu ambao unaeleweka kwa sababu 99% kama sikosei, wasanii wote ni wasanii wa serikali, I mean ni wasanii wa CCM. Lakini niwaambie tu vijana wenzangu ambao mnaguswa na hiki, ambao hamjawahi kukaa nyuma kuacha vitu viende kama vinavyoenda, tuendelee kukemea. Tuachane na story ya msanii. Msanii akijitokeza akisapoti, basi tu appreciate support yake, lakini kuanza kudili nao kuwaataki, hiyo haiwezi badilisha kitu, kwa sababu utaratibu kama nilivyosema unaeleweka. Wao ni wasanii wa serikali, wao ni wasanii wa CCM. Ugari wao wanaupatia huko, umeelewa. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao nadhani hatuna vyama. Tunaangalia nini kinatokea kwenye jamii, tunaheshimu mashabiki wetu ambao wametufanya sisi tuwe na majina haya na maisha haya tunayoishi, huwa tuna support jamii, ijapokuwa sometimes tunaonekana sisi ni wapinzani. In short, labda tu niseme upande wangu, mimi sijawahi kuwa na chama chochote cha siasa. Mimi huwa naangalia nini kinaigusa jamii, huwa najaribu kuungana na mashabiki wangu, kuungana na watu walionisapoti na kunifanya niwe hapa. Vijana wenzangu huwa napenda kuwaamsha na kuwakumbusha kwamba hatutakii kukaa kimya kwenye vitu ambavyo vina affect, vinaharibu sura na taswira ya nchi yetu. Tuzungumze kwa sababu tunazungumza kwa nia nzuri. Nadhani kilichopo saizi hakitengenezi picha nzuri kwenye nchi yetu. Mpaka saizi tumeona mzee wetu Kibao amefariki, ameuliwa. Wanasema ni watu wasiojulikana, sina uhakika kama hawajulikani, lakini pia kuna vijana wenzetu mpaka leo hatujui wako wapi. Wakina Soka, wakina Chaula yule dogo ambaye alichomaga picha ya rais, akakamatwa, akapeleka mahakamani, akapigwa faini. Mimi ni moja kati ya watu ambao tulichanga na akatolewa. Baada ya kutolewa ametekwa, mpaka leo hatujui alipo. Soka na wenzake kama wawili watatu pia hatujui walipo. So haya matukio yamekuwa ni mengi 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 sana. Nadhani please serikali, viongozi, haya matukio yanaongeza chuki kwa wananchi, yanaongeza chuki kati ya wananchi na serikali yao, kati ya wananchi na viongozi wao. Please tafuteni namna ya kutuonyesha vijana wenzetu ambao hatujui walipo wako wapi. Nina imani haiwezekani, yani haiwezekani ikawa mpaka leo Serikali haijui vijana wenzetu walipo. Kwa sababu gani? Wao ndio maana wana mamlaka ya kutulinda sisi. Matukio kama haya ambayo yanafanywa kiholela yanaharibu taswira ya nchi yetu, kila mtu anakuwa roho juu, nadhani sio mazuri. Tuambieni wakina Soka wako wapi? Tuambieni wakina Chaula wako wapi? Hili nadhani ni la msingi. Hatua nyingine ambayo tunataka kuiona sasa hizi kutoka kwa viongozi wetu ni hii. Soka tujui alipo, Chaula tujui alipo, watu kibao hatujui walipo, wametekwa, mapolisi hawapo, lakini the way ambavyo wanachukuliwa ni style fulani hivi inaonekana kama ya kupelekwa sehemu salama, lakini inaonekana tena sio salama. Please, nchi yetu iendelee kuwa sehemu salama ya kuishi.